Naam. E bwana mtazamaji, ni kwamba kitu ambacho amekifanya HANSCANA kupitia wimbo ambao ameutoa MBOSSO Khan bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha jinsi gani ambavyo HANSCANA bwana yuko real, kwa sababu unajua kwamba HANSCANA ni moja kati ya madirector wakali kabisa hapa Tanzania, lakini MBOSSO ameshoot video yake inayokwenda kwa jina la BUKU JERO na director mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Fole X. Lakini pamoja na kwamba HANSCANA hakupewa kazi hiyo ya kushuti video hiyo, amekuja kuzungumzia hiyo video akiwa amempongeza MBOSSO pamoja na director Fole X kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Na HANSCANA ameelezea jinsi gani ambavyo ngoma hiyo ilivyoshuti kwa ustadi wa hali ya juu, kwa weledi wa hali ya juu na ubunifu vile vile. Jambo ambalo linaonyesha kwamba angekuwa labda ni mtu mwingine ambaye ni mtu wa kukunja, basi huenda angepondea video hiyo kwa vile hajashuti yeye. Lakini kwa upande wa MBOSSO Khan bwana, wala kwa upande wa HANSCANA hajafanya hivyo, ameisifia video hiyo ambayo inakwenda kwa jina la BUKU JERO. So of course HANSCANA bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameizungumzia video hiyo, nataka umsikilize hapa.
Hii video ya BUKU JERO ya MBOSSO, BUKU JERO, nyimbo ya BUKU JERO. Hii video ni gharama sana. Yani from point of my experience, hii video ni gharama sana. Yani moja ya video za gharama sana MBOSSO, naweza kukwambia hii ni moja ya video za gharama pia za MBOSSO. Nadhani ni moja ya video ya gharama zaidi ya MBOSSO baada ya kuwa independence, baada ya kuanza kujitegemea. Nadhani ni video ya gharama zaidi. And I'm pretty sure hii video ya MBOSSO material aliyobakia tu anaweza kuedit video nyingine na isifanane kabisa na video hii. Material ambayo yamebakia ni ambayo hajatumika, ni dead clip. Zinaweza kutengeneza video nyingine kabisa ambayo na isifanane na hii 100%. Bonge moja la video, bonge moja ya video. As a director nakwambia ni video noma, afu namba mbili is very hard to edit video kama hii. Yaani ukiwa na material kama haya kuedit na kushoot ni ngumu sana. Bwana noma. Noma mzee wangu MBOSSO, bonge moja la video.
Naam bwana, huyo ni HANSCANA, mmoja kati ya madirekta bora wa muda mrefu kabisa Tanzania, ameipongeza video ya MBOSSO Khan. Lakini pia hapa chini bwana ni kwamba MBOSSO mwenyewe ameipost hiyo video na akaandika video hiyo ya HANSCANA akiwa anaisifia video yake, and then akaandika chini hapa appreciate post HANSCANA, keep streaming BUKU JERO in all digital platforms. Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia this time around ni kwamba MBOSSO Khan bwana ameamua kuachia kazi yake mpya kabisa. Kazi inakwenda kwa jina la BUKU JERO, moja kati ya kazi ambazo zimetoka hivi karibuni. Kiukweli bwana MBOSSO ameonyesha jinsi gani ambavyo yuko na confidence, anajiamini na sio kwamba labda eti ni msanii ambaye atakuwa na wasiwasi na kitu chochote kile ambacho kina trend mtandaoni. Kwa kawaida bwana, tunafahamu kwamba wasanii bwana huwaga wanasoma kwanza alama za nyakati kabla ya kuachia kazi zao, na hivyo ndivyo ilivyokuwa utaratibu wao kwa kila siku. Yani wanaangalia kwanza, je, huko mtandaoni bwana nini kina trend? Wakiona kwamba kuna story fulani ina trend sana, basi wanasubiri kwanza story hiyo ipite, watu waisahau, waanze kufuatilia vitu vingine, ndipo hapo wanapoamua na wenyewe pia kuanzisha wanapoamua na wenyewe pia ku release project zao hususan za muziki, either iwe ni audio au video. Waga wanafanyaga hivyo, kwanza wanasoma alama za nyakati, wakishaona kwamba kidogo hakuna story kubwa ambayo ina trend, then ndo wanaachia kazi zao. Lakini kwa upande wa MBOSSO Khan bwana, mambo yamekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo utaratibu unavyokuaga au wasanii wengine wanavyochukuliaga swala hilo. Maana hivi karibuni bwana, tunafahamu kwamba MBOSSO bwana ameachia kazi yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la BUKU JERO. Sasa kazi hiyo ya BUKU JERO bwana ambayo MBOSSO ameiachia kipindi ambacho tunafahamu kabisa kwamba ni kipindi ambacho kulikuwa kuna story ambayo ina trend zaidi mtandaoni, ambapo ni story ya DIAMOND na Zuchu kupata mtoto. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wako attention, wamevipa attention yao kubwa sana ni issue ya DIAMOND na Zuchu kupata mtoto. Lakini pamoja na hayo tukaona kwamba kutokana na hivyo basi kuna baadhi ya wasanii of course waliachia kazi zao, lakini hazikusikilizwa, hazikupewa attention hata kidogo bwana. Kwa hiyo ikabidi wasanii wengine wote watulie kwanza kimya kupisha jambo hilo la DIAMOND na Zuchu kupata mtoto, maana limekuja na drama nyingi sana.
Kwa hiyo sasa baada ya hayo yote ni kwamba at the end of the day jambo ambalo tumekuja kulishuhudia ni kwamba baada ya hiyo issue, pamoja na kwamba ilikuwa ina trend, tukaona wasanii wengine wote wakapozi kwanza, wakaacha kurelease project zao, lakini kwa upande wa MBOSSO Khan bwana hakujali hilo na akaamua kuachia kazi yake ya BUKU JERO. Bwana, hii ni ngoma mpya kabisa kutoka kwake MBOSSO, na of course kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi ni kwamba ngoma hii imepata mafanikio makubwa, japokuwa imetoka katika kipindi ambacho DIAMOND na Zuchu wamepata mtoto na story ambayo ilikuwa na trend ni kuhusiana na wao, lakini MBOSSO wala hakujali hilo, akaamua na yeye pia a release kazi yake at the same time. So kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, ni kwamba MBOSSO aliweka posti ambayo posti hii imeandika tu oya BUKU JERO is out now, akaandika hapo mbele hashtag BUKU JERO, lakini pia vile vile akaposti pia kuhusiana na platform nyingine kwamba inapatikana hiyo ngoma katika kila platform kama vile Audiomack, Apple Music, Deezer, Boomplay, Spotify na YouTube. Sasa baada ya release ya hiyo ngoma bwana, ni kwamba wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ngoma hiyo. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment jinsi ambavyo Watanzania walivyopokea kazi hiyo mpya kabisa ya MBOSSO Khan. Wachambuzi mbalimbali hapa wamekuja wameandika bwana, hili ni jiwe. Kuna mtu anasema kwamba hivi maana ya mshedede ni nini? Kuna mwingine hapa amekuja ameuliza bwana, hii bajeti ya hii ngoma inaonekana kwamba ni balaa. Kuna mtu anasema kwamba bwana, ubunifu wa humu ndani umekuwa ni wa hali ya juu. Lakini pia vile vile Lukamba naye amekuja ameweka hapa emoji za moto. DJ Ali B ameandika hapa ameandika kwamba bwana, niondoke nayo kesho, tuondoke. Mwingine hapa Uncle Shamte naye pia bwana hapa amekuja amecomment hapa emoji za moto. Maona bwana. Kwa hiyo wadau mbalimbali bwana wamependezwa na kazi ambayo MBOSSO ameiachia. Watu wengi sana wameisupport kazi hiyo. Tumeona hapa comment ni nyingi nyingi sana. So kwa kifupi ni kwamba ukitazama tu swala zima la video, maana hata video nayo pia imeshaachiwa ya hii ngoma ya BUKU JERO, tumeicheki video ya ngoma hii, tumeona kwamba jinsi ambavyo video hii inavyoonekana tu ni video ya gharama, kwa sababu cast ambazo zimetumika humu ndani, yani watu ambao wamehusishwa katika hii ngoma au watu ambao wamelipwa kwa ajili ya kuparticipate katika ngoma hii ni umati wa watu, na kama unavyojua kwamba watu wanavyozidi kuwa wengi ndivyo gharama inavyozidi kuongezeka. Ukipita huko YouTube bwana, ngoma imetoka majira ya jana usiku video yake, na utamuona MBOSSO akiwa amesimama kwenye gorofa, alafu kuna wadada pembeni wanasukana nywele, alafu kwa chini kule kuna watu takriban 2000. Umeona bwana eh? Yani ukitazama tu kwa haraka haraka kule chini kuna mobu ya watu. Kwa hiyo humu ndani bwana, hii inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo MBOSSO ameamua kuja na ubunifu kama huu, lakini pia vile vile ni ngoma ambayo inaonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya track kali sana kuwahi kutokea hapa Bongo. Bwana, tumepita katika comment pia za YouTube tuweze kuangalia jinsi ambavyo wadau mbalimbali walivyopokea ngoma hiyo. Kuna jamaa hapa anasema bwana, from capital city of Kenya, bwana huyu kijana ni mkali. Huyu ni Mkenya bwana, kutoka Nairobi nadhani hapa ameandika ni from capital city, yani kutoka mji mkuu wa Kenya ambao tunafahamu kwamba ni Nairobi. Anasema kwamba MBOSSO ni mkali. Comment nyingine hii hapa kutoka YouTube, kuna mdau hapa ameandika kwamba bwana jamani, sijawahi kufikiria kwamba MBOSSO anaweza katoa ngoma kali kama hivi, kijana ametisha. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment.